Yes, tuna mengi sana ya kuzungumza tukilizungumzia suala zima la michezo, basi Mpenja TV ndio chimbo lako pekee ambapo utayapata yale yote ya kimichezo yanayoendelea kuzungumzwa katika anga zima la kimichezo. Karibu sana tuje tuzungumze na Linah Yanga, shabiki wa Young Africa huyo. Anaenda kunielezea kubwa zaidi. Sasa hivi tunazungumzia dabi ya Kariakoo, mchezo mkubwa ambao utaenda kuwakutanisha watani wa jadi kutokea hapa hapa jiji la Dar es Salaam, Tanzania, Simba pamoja na Young Africa. Tunaelewa utani wao ulianza enzi toka enzi, lakini unaenda kurudiwa tena tarehe 5 katika dimba la Benjamin Mkapa mwezi huu huu wa 11 mwaka huu huu 2023. Yapi ambayo utaenda kujiri hapo, lakini sasa hivi tunawasikiliza matamanio yao, mategemeo yao wana Yanga pamoja na wana Simba, wana yapi ya kutueleza. Sasa leo mimi nimepata wasaa mzuri zaidi wa kuzungumza na Linah, yeye ni shabiki wa Yanga, mwenyewe anajiita Linah Yanga. Ataenda kuniambia hapa ana mategemeo gani, ana kipi ambacho cha kuniambia kuelekea siku hiyo ya mchezo tunaita dabi ya Kariakoo ama dabi ya watani wa jadi. Mimi naitwa Kaina, salia nami mwanzo hadi mwisho tuzungumze na Linah atueleze kwa pamoja yapi ambayo ataenda kutuambia siku ya leo. Linah, mambo?
Poa, niko good.
Upo good?
I'm sorry, I'm here at Mpenja. I'm so good, although it is raining, but unfortunately, I'm good. And I thank God I'm alive. I'm still supporting my team, Young Africans, daima mbele, nyuma mwiko.
Wanayanga toka balozi atembelee katika kambi la wachezaji. Naona siku hizi ngeli inazidi kupamba moto, Linah.
No, it's obvious. Since before I was speaking English, although people say that my English is broken, but I will continue speaking it, which is broken until era, until era.
Eva.
Hey, there I will speak it. Who I will say it is a broken. Come and teach me the grammatical English so that I cannot provoke the English.
We. Sawa Linah, nimefurahi kwanza au umeelezea hali ya hewa, kuna mvua na tunaiona sasa hivi imechanganya bwana. Isije ikawa mpaka Jumapili mpo nayo hiyo.
Ile jambo la kawaida, it's obvious. It has started today. Since this week, or I can say mvua imeanza, so tutegemea hata Jumapili itakuwa itanyesha na watasema wasije wakafanya ni kisingizio cha mvua, wameianzisha wiki nzima. Mganga wao amesema hivi inaanza wiki nzima mpaka Jumapili.
Kwamba hao wapinzani wenu watasema hivyo.
Wanaweza wakasema hivi, nyie mnasemaga mvua wakati mvua imenyesha wiki nzima. Kwa hiyo sasa, whenever it is sunshine, whenever it is rainfall, we are going to score Simba. I'm telling you, nimeshatoa ahadi yangu. Mimi Simba wakitufunga, naanza na ahadi. Na garagara pale milingoti mitatu ile ya benda.
Wapi unagaragara wapi?
Baada ya mechi ile ya Simba kuweza kwa Mkapa, kuna milingoti hii mitatu pale Benjamin Mkapa.
Pale pale kwa Mkapa.
Na garagara nasema yo, mimi nilisema Simba hawatufungi yo. Na garagara naomba I want to pray even the rainfall it should be heavy raining.
Lina, una uhakika?
Ili nigaragare nitoke na jezi yangu imechakaa, waone kwamba ni evidence I had promised. Last season I promised that when Feisal scores I will put off my jersey and start running at Benjamin Mkapa. When I say something I really mean it. Siongei kwa purukushani.
Unamaanisha moja kwa moja, Linah?
Yeah, I mean it. So I've said I'm giving the hope to Young Africans whenever they are where at Mbeya, where there is many branches of Yanga.
Yes.
I just give them hope. We are going to win the match. I've already settled the things with wazee wa Jangwani. So we know each and everything. We are going to get results.
Iwe jua iwe mvua, Linah amesema Simba akibahatika kuwafunga yeye anagaragara pale katika dimba la Benjamin Mkapa kuanzia mlingoti wa kwanza mpaka ule wa tatu ilikopo pale. Sasa Linah, mimi nataka niambie, yeye ana mategemeo gani? Ana uhakika gani ili jambo lake kama likifeli utagalagala kweli Linah?
Mi nitagaragara. Although we have a battle, there is other supporters of Simba. They have said when they won't be when they won't be scored by Yanga, they will go and put off their hair, watanyoa vipara. Yani nawasubiri mimi naenda na nyembe, mkiniona nina nyembe msije mkasema za kazi gani.
Hadi Kibu atanyoa au mashabiki ndio watanyoa?
Mashabiki wamesema hivi wananyoa.
Yes, ndio.
Kwa hiyo mimi dada, I want to ask you one question although you are a journalist. Hivi Baka anatokea wapi?
Baka, Inonga Baka.
Sio Baka, Baka wetu huyu Ibrahim Baka.
Ibrahim Bacca, nikafikiri
Mimi sasa naweza kuchambua hivyo vya upande wa pili vya kazi gani?
Ibrahim Bacca.
Anatokea wapi? Si Zanzibar?
Yes.
Ehe, Dickson Job anatokea Zanzibar pale nauli 25,000. Dickson Job na Kibwana wanatokea wapi?
8,000 nauli. Ehe, huyu hapa Bakari Nondo Mwamnyeto Tanga nauli 15,000, ukijumlisha unapata 56,000 iliyonyoka. Kikosi cha 56,000 kimewatesa watu USM Alger, USM Alger kimemtesa. Sasa hivi tuna kikosi cha milioni 2 huku Yao Yao huku Lomalisa. Sasa what are you going to tell me that this Simba they will remove at Benjamin Mkapa? I'm telling you, if they move, me I'm not Linah. I will just surrender everything of me, of my own. Kwa sababu gani? Mimi Bacca namweka kwenye level za kama ananili Silva Siago yule beki wa Chelsea.
Ndio.
Ehe, namweka kwenye nanili za level za Ruben Dias yule beki wa nanili Ibrahim Bacca, kwa sababu zile sliding na tackling zinafanywa na watu wachache.
Huyo Ibrahim Bacca.
Wewe huwezi kukurupuka, unaenda na mguu wa mtu. Kwa hiyo hivyo ni vitu vichache. John Stones namlinganisha na Yao Yao kwa sababu ndo beki anafunga, ni beki lakini anafunga.
Ndio.
Mpaka ukikaa sehemu unasema yes, I have did an assist.
Linah, sasa tumeshuhudia dabi kwa ndani ya miezi miwili hii iliyopita katika mwaka huu, namaanisha toka mwezi wa 8 mpaka sasa hivi unaelekea huu mwezi wa 11. Tumeiona dabi mara mbili kama atakuwa sikosei. Kule Tanga tuliona dabi katika michuano ya nusu fainali ngao ya jamii. Sasa hivi tunaenda kuiona dabi katika michuano ya ligi kuu Tanzania bara. Ulivyoona ule mchezo wa Tanga na sasa hivi mnaenda kukutana tena pale kwa Mkapa, Linah, unaenda kuingia na sura gani?
Hebu jamani wanayanga mlipo, namba tusikitike kidogo. Ile ilikuwa sio dabi.
Unasikitika?
Hebu wanayanga tulipo popote, naomba msikitike. Ile ilikuwa ya Tanga, it was not a derby.
Ya Tanga sio dabi.
A derby ya penalty, derby ya kubebwa. Derby ya ajabu ajabu, even I cannot say, even I cannot judge anything that was a derby. Maybe I couldn't expect it if Simba they could play the football of kubebwa bebwa.
Linah, tumewaona watani wenu wamemtangaza Kibu Dennis kwamba ndio ataenda kuwa mgeni rasmi siku hiyo ya dabi. Na mara ya mwisho tunajua Kibu namna gani alivyofanya katika dabi ya mwisho ligi msimu uliopita. Vipi sasa hivi mnamwangaliaje Kibu Dennis?
I just want to tell you, every day it cannot be a Christmas. There is one day you cannot be perfect. Na mnaenda kumuona Kibu Dennis ambaye sio perfect sasa. Nyie mlitegemea awe perfect, wanamuita Kibu mkandaji. Tutaona ukandaji wao na pundamilia wao. Kiungo punda atakuwepo na Putin. Wamemwandaa very enough kwa ajili ya hii derby. But I'm telling you, kama Ahmed Ally, mimi namrejelea Ahmed Ally. At the first aliwahi kusema in Wasafi that Yanga kwa ukilinganisha Simba ya sasa hivi na ya misimu minne, miaka 4 iliyopita, huwezi kuona kwamba ni nzuri. Sasa hivi kuna vitu tunakosa. Akarudia juzi kwenye press, namfuatilia yeye ni nani? Wewe shabiki, nimemsikiliza anasema Yanga ni wazuri, there is no any way you can neglect, wanacheza vizuri.
Ulimsikiliza?
Hey, unajua nini, kuna ile Robertinho anakuja na objective, sisi tutakuja na objection.
Robertinho ana objective, nyinyi mnakuja na objective.
Na objection.
Hiyo ni ya Gamondi.
Ehe, hiyo ni ya Wagamondi sasa. Maana anasema sisi, mimi nahitaji kupata point 3. Yeah, in football you should go with the persistence of getting 3 points. But yeah, even supporters who have paid the entrance, they should enjoy. We should see some sorts of good things which are being done by players in the pitch. Usituenjoyishe bule bule bwana ukisa point 3. Hapana. We should enjoy, we should see Makudubela doing his thing. We should see this Max doing his things. We should see the professor of football doing his things so that we can enjoy our interest.
Sasa wanasema huo huo mpira wao ambao hauna ladha ndio huo huo ambao utachukua pointi 3 na kutengeneza gepu la pointi 6 kwa upande wenu.
Nilichogundua bwana, kumbe na hali hali ni vibonde.
Al Ahly.
Nilichogundua ni vibonde bwana. Wewe unamwona Tau Modesta eti ndo wamesajiliwa. Huwezi kumuita Modesta mchezaji ukategemea akupe matokeo. Wamepoteana na Mamelodi mechi ya jana. Mpaka nikasema hivi ni hao Al Ahly tuliopangiwa nao kwenye group stage. Afu uje kuniambia eti Al Ahly wamecheza na Simba wakapata matokeo. Wamedraw kwanza. Mimi objective hiyo nataka niione hiyo Jumapili.
Kwa hiyo hauamini kama Simba atachukua pointi 3 kutoka kwako?
Amna lolote kama labda John, let me tell you, maybe Jones Arukia achezeshe. Kuna refari anajiita Arajiga sijui La Liga achezeshe Tatu Mlogora.
Basi hiyo mechi tu, yani tunainyosha, tunasema Baba Mungu tenda yaliyo yako, tusimamie. Yani unaenda unaomba, unapiga. Sisi ndo tunakuwa wageni rasmi, we want to enjoy good things. Sisi mashabiki ndo tunaenda kuwa wageni rasmi kwa ajili ya kutazama ile mbunge, because in Young Africans there is someone who was just saying, let me arrange for me the squad which will start, and I said I don't know, the squad is very hard, our squad is hard. I can say today Baka may start and you find Dickson Job starts. I can say Lomalisa starts and you find Kibabage starts. So there is no any way. I just wait for the match of on 5th Sunday so that I can see the squad which Kocha Gamondi will offer. Rather than so, I cannot judge it. I cannot say anything about the squad.
Robertinho tuseme kama amekuwa bado hamjamuweza katika dabi. Tulimuona enzi za Nabi, sasa hivi Gamondi tumeshuhudia dabi yao Tanga kule, Yanga hakufanikiwa kupata matokeo mikononi mwa Robertinho. Vipi Robertinho tuseme ameshaiweza Yanga ama ameweza kanuni za Young Africa ama ni vipi?
Kumbuka nitakupa short analysis. Kweli tumekutana na Robertinho mara tano akiwa Vipers, akiwa Rangers, lakini we were not getting good results. What I can say, yule ilikuwa ni battle ya Mtunisi na Mbrazili. Sasa hivi tunakuja kukutana na battle ya Argentina na Mbrazili. And what I can say, kilichotufanya tukose matokeo ile ngao ya jamii, I can say that kumbuka ndo kipindi tumesajili wachezaji, kwa hiyo ile cohesion ya wachezaji ilikuwa bado haijamatch. That's why we do not manage to take the Community Shield. If the cohesion was very good, I hope in my team we could have taken the Community Shield. I think I've answered you very perfectly, my dear. Do you have any compromise or suggestion?
Nasikia mnasema mmewaacha mbali sana.
We have, let me make a simple calculation. It was this one, Balozi wa Uturuki has come to visit us. As we have a good management, we have an office where they are Jangwani. For this moment being, we have modified it, we have painted it, the color. So when you reach, you say that, hey, mashallah. When you reach at Jangwani, you say, mashallah. So we have the offices where a big leader can come. We welcome him welcome warmly. We welcome him warmly. So we cannot compare sisi na wengine wanaokaribishia wageni kwenye vituo vya magari, kwenye ofisi za magari. Sisi tuna ofisi bwana. Ili kuona umuhimu wa taasisi lazima uwe na ofisi. As you see today, I am at Mpenja. Mpenja ni taasisi already, but they have the office. Huwezi kutufanyia vitu vya chini ya kapeti sehemu wanapaki magari ukasema una ofisi. No, it's not possible.
Sawa, mmejisikiaje mkiwa kama wanayanga klabu yenu kuingia katika timu bora ambazo zinaweza kuwania tunzo za CAF katika timu bora iliyofanya vizuri zaidi msimu huu?
What I can say, I'm so happy and I'm so glad, and I will try to convince Young Africans, supporters, fans, everyone, even if you're not a fan, to just vote so that our club can take this award. And still, I want to say, rather than being the Young Africans in the best clubs, we have our DGR. Me, every day when I was talking about DGR, people they were just saying, is you a husband or there is something between? Because I see what is offering us. I see what it means to be a goalkeeper.
Ila wamesema atoboi pale kwa wale waliokutana nao Diarra,
Zile Bazdad.
wakina Onana pale kundi alikuwepo nalo Diarra katika kuwania golikipa bora atoboi.
You know, wonders never end. Let me tell you. We have two categories of the awards. We have entered the best team and our goalkeeper. We cannot miss one of them. Even if God cannot be happy, kama Mungu hatupendi jamani. We have entered two, a team and a prayer. We just miss all. Mungu jamani, tunaomba utusamee, utuepushie. Let's Young African supporters, everyone who is younger, vote so that you can take the award.
Tunzo za CAF bara baada ya kutangazwa na kumuona golikipa wenu akiwa miongoni mwa nominees ambao wanaenda kuwania tuzo hii ya kuwa mchezaji bora, lakini pia nimeona golikipa bora wa CAF. Mmejisikiaje wana Yanga, lakini pia mna mategemeo gani naye siku ya mchezo wenu mkubwa ambao mnautazama kwa taswira kubwa zaidi?
We just hope because Diarra, mimi katika magolikipa ambao ninawasifu ni Diarra, basi kuna ile anatokaga golikipa moyoni, anatokaga uwanjani Ingia katikati ya uwanja mpaka unasema huyu Diarra kuna siku atakuja kupigwa za mbali hapa. Tunakuwa na hofu tumeishikilia, lakini tuna matumaini.
Unahofiaga zile movement zake.
We, kuna muda anasogea kabisa hapo unasema Mungu wangu ile usinigoli likipigwa Mungu wangu, lakini unfortunately haiwi hivyo. Ni golikipa ambaye ameshajiamini, ni golikipa ambaye anaweza akaingia na yeye akacheza akaonyesha opponent na wacheza na wapinzani wake, tofauti na magolikipa wengine wakijaribu wanafungwa, kama nanili yule huyu hapa wa EF maskini akijaribu Beno Kakolanya amekuja kufungwa sijui ilikuwa goli gani na Future Dynamos. Alijaribu kufanya vitu kama vya nanili Diarra akashindwa, akafungwa. These things inabidi uwe na uzoefu, uwe unajua kitu unachokifanya. Tuna matumaini naye na tuna hope ataenda kutengeneza clean sheet ya nanili ya Jumapili hiyo.
Mpaka sasa bado watu wanapata shida sana kujua nani ataenda kuwa bingwa, lakini wanapata shida sana idadi ya magoli bwana. Hata kama Yanga akibahatika kutoka ushindi, ngapi zitakuwa? Linah, unaziona ngapi?
Mina I'm seeing two goals.
Mawili.
Naona magoli mawili.
Mawili tu.
Magoli mawili bila. Tunawafunga Simba. I can tell you, they are saying that by now, by this moment we are underdog. So and as we want to break that underdog so that by scoring them. Wanasema sisi ni underdog wao, almost ngao ya jamii ile msimu tukafungwa. Kwa hiyo we want to break this underdog so that respect can be there. Respect should be maintained as a big team, as we are the big team. When you are comparing Yanga from this range or this moment, you will compare it with Al Ahly, Mamelodi. No, Al Ahly no, kwa sababu wa kawaida Mamelodi.
Yanga na Al Ahly pia wafanani siku hizi.
Hawafanani Mamelodi.
Yanga na Mamelodi na nani?
Sundowns, Mamelodi. I can bas in Africa, yeah, I can say Yanga, I can compare it with Sundowns, Mamelodi.
Afrika nzima. Lakini Al Ahly.
Al Ahly wa kawaida, mimi nimekuja kuona wa kawaida Tau anakosa mipira, kumbe kiwango waga kinashuka bwana. Ndio yule Tau waliomtoa South Africa.
Kwa hiyo sasa ulivyomuona huyo Al Ahly na kiwango chake kilichoshuka, ukikiangalia na kikosi chako cha Yanga, ulipata taswira gani?
Lakini watapigwa nyingi wale tu, tutawaimbisha na nili. Tutawaimbisha kivumbi na jasho. Utashangaa Mwarabu anaanza kusema le, wanaimba kivumbi na jasho. Le, Mwarabu huyo.
Mwarabu huyo.
Bas kwa moto, yani tukiwapelekea ili pilagamonde la spidi, pa piga nikupe, pa pa hapa pasi kwa yao yao, hujakaa kidogo Romalisa amemwaga maji, hujakaa kidogo nani Job amekufunga, hujakaa kidogo Max anakwenda kama kilaka.
Moto wa Yanga.
We, uniambie watatoboa.
Tembea siku hizi kama kilaka Max.
Max ni kilaka. Yaani popote unamweka, kuokoa unamweka, kufunga unamweka, kiungo ya, mimi sijui ni mklasi.
Sasa mbona walisema kwamba Ahly anayeweza hapa Bongo, yani Tanzania, mbabe wake ni mmoja?
Nani huyo? Yo? It's not far away. Soon, November, the CAF Champions League will start. And you will see, unfortunately, we are going to start from their homeland, or if I'm not mistaken, then you are coming here. Okay, you wait and see. You will watch the football. As we know, we have just a realistic football. We know we don't have meanders football. Hey.
Max Nzengeli hatujamuona akitamba katika dabi. Dabi yake ni moja ambaye amecheza toka aje katika ligi ya Tanzania ni kule Tanga. Sasa hivi tunaenda kumuona akiingia tena katika dabi ya pili akikutana na watani wao wa jadi Simba. Wakati huo huo Max akiingia na historia nzuri zaidi ambayo ameifanya katika ligi. Mna mategemeo gani kutoka kwa Max Nzengeli ambaye amekuwa na performance nzuri zaidi la wakosha wanajangwani?
Unfortunately enough, Max amepewa gari. Leo hii ninavyoongea gari amepewa crown, aina ya crown. Kwa hiyo hii na uongozi.
Na nani?
Kwa hiyo itammotivate kufanya vizuri kwenye dabi kwamba I can get more things, more, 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 more and more. Kwa hiyo sasa tumtegemea atakuwa vizuri. Kumbuka ile ilikuwa ngao ya jamii, sasa hivi ndo sasa gari limewaka. Pale ilikuwa halijawaka, alikuwa ndo anatuonyesha sasa kwamba makali yapo, lakini subirini nitawaonyesha wananchi. Sasa makali ndo yamewaka, Mungu wangu ya Rabbi. Tunaenda kumuona Max wa moto na crown yake. Basi.
Na uhakika wa Max kufunga siku hiyo upo?
I cannot predict. I'm not a predictor. I've just predicted 2 goals we may get, but someone to score, I'm not 100 and maybe anybody can score.
Yeyote anafunga.
And I just want to say, sisi Young Africans, we are the big team and we will continue to be a big team because, as you see, tumeingia makubaliano na NIC Insurance. Unfortunately, Aziz Ki amekuwa mchezaji bora kutoka kwenye nanili hiyo insurance company. Or I can say the corporation Make things to be gooder and more than good.
Azizi. Sawa, huyu alikuwa ni Linah Yanga. Tunapenda kumuita hivyo kutokana na umaridadi wake katika kuisemea vizuri klabu yake Young Africa, ambapo leo ameenda kunizungumzia matamanio yake siku ya dabi ya Kariakoo ambayo itaenda kuwakutanisha na watani wao wa jadi Simba Sports Club wakiwa ni wageni katika mchezo huu Novemba 5 katika dimba la Benjamin Mkapa pale pale, ama wenyewe wengine wanapaita Lupaso. Yapi ambayo itaenda kujiri, Mpenja TV sisi tupo tayari kusogezea kila habari ambayo inajili huko katika anga la michezo. Salia nasi sasa paka pale tutapoenda kuhitimisha dabi hii ama mchezo huu mkubwa. Mimi naitwa Kaina, shukrani sana.